Hello wapenzi, tupike maharage matamu kwa gharama nafuu. Nimeanza kwa kuyaosha maharage yangu, nimeyatia jikoni kwa ajili ya kuyachemsha ili tuweze kuyapika. Kama mnavyoona, nimeweka tayari maharage yangu, nimetia na mchaichai kwa ajili ya kuongeza harufu nzuri na ladha katika maharage yangu. Then maharage yangu yanaendelea kuiva huku viungo vyangu vikiwa tayari. Nimeandaa tui moja la zito pamoja na jepesi la pili, kitunguu, karoti pamoja na hoho. Nimeanza kutia mafuta jikoni na kaanga vitunguu mpaka pale vitakapoiva. Huwa sipendelei viungo vingi kwenye maharage, sio kama utahitaji zaidi utaweka, lakini hapa mimi nimekaanga kitunguu, nimehakikisha mpaka kimeiva vile mimi ninavyotaka. Ukitaka kiwe cha brown kabisa pia ni sawa. Nimekaanga mpaka kilipofikia hivyo, nimetia karoti, nimekoroga zenyewe zimelainika kidogo, nimetia pilipili hoho. Mi pia si mpenzi wa viungo vingi kwenye maharage, so ukitaka kuweka zaidi unaweka, ukitaka hoho zaidi unaweka, haina shida. Unaacha ichemke kwa dakika. Nimetia maharage yangu, nimechanganya pamoja na vile viungo nilivyovitia, nimehakikisha mpaka yote imechanganyika vizuri kabisa. Nimetia chumvi, nimechanganya pia chumvi yangu, then nimefunika kwa ajili ya maharage yangu yaweze kuchemka vizuri. Baada ya dakika tena tayari maharage yangu kwa kutia tui la nazi, nimeanza kutia tui la nazi jepesi kiasi, nakoroga kwa dakika pia, na najitahidi kukoroga vizuri ili tui langu lisikatike. So katika kukoroga natakiwa ujitahidi ili tui lisikatike, ladha ya maharage ikapotea. Maharage yetu yanaendelea kuchemka vizuri, tukisubiri kutia tui la pili, tui zito la kwanza, tui bubu. Yamechemka tayari, tunamimina tui letu kiasi pia, then tunachanganya ili maharage yetu yachanganyike vizuri na nazi yetu. Hapo tunapika kwa moto mdogo mdogo ili maharage yetu yasije yakaungua. Tunaendelea kuchanganya ili tui letu liendelee kukaa vizuri. Tunaendelea pia kusubiri tui lichemke ili liive. Tui lisipochemka maharage yatakuwa mabaya na yatachacha pia. Kama hapo mnavyoona wapenzi, tunakoroga maharage yetu mpaka pale nazi itakapokaa sawa. Tunakoroga, tunaacha tena ichemke kwa dakika kadhaa kwa moto mdogo mdogo, tayari kwa kuliwa. Kama hapo mnavyoona, maharage hayo unaweza ukalia na kitu chochote, chakula chochote, wali, ugali, chapati, chochote utakachopenda kula. Kama mnavyoona, finally maharage yetu ni mazito, mazuri, matamu na yana harufu nzuri. Karibuni wapenzi. Mimi maharage yangu nilichagua kulia wali, so unaweza ukalia chakula chochote kama nilivyosema hapo awali. Mimi nililia wali na maharage yangu yalikuwa matamu matamu sana. Usisahau kucomment, kusubscribe.